Karibu ndani ya Esta Online TV kukufahamisha na kukujuza historia mbalimbali, ambapo leo tunamzungumzia mwanasiasa maarufu na mashuhuri hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye pia aliwania nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 hapa nchini Tanzania. Mtazamaji, karibu tuwe sote. Jina langu ni Astrida Samuel, utakuwa nami mwanzo hadi tamati. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953. Katika maisha yake, Lowassa ni mwenyeji na alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli katika mkoa wa Arusha. Alisoma shahada ya kwanza katika tamthilia kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, halafu shahada ya pili katika sayansi ya maendeleo ya jamii katika Chuo Kikuu cha Hull nchini Uingereza. Katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika Mheshimiwa Lowassa. Lowassa ni mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika kazi ya siasa nchini Tanzania, kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali kama vile waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umaskini katika ofisi ya makamu wa rais mwaka 1988 hadi mwaka 2000, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano, waziri mdogo wa haki na mambo ya bunge katika nafasi ya makamu wa rais kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Mbunge wa jimbo la Monduli tangu mwaka 1990. Katika Disemba 2005 alipitishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kupata mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Wakati huo Lowassa aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa ni miongoni mwa wanasehemu wanne ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa piga hatua za harakati kuelekea maendeleo endelevu. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya majina 11 waliomba nafasi hiyo, Lowassa akawa hakupendekezwa. Yapo maneno baadhi ya wanasiasa kwamba kutokuteuliwa kwa mgombea Lowassa kulitokana na kuonekana anamiliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi kwenye utumishi wa umma. Mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri mkuu wa nchi, ofisi ya makamu wa rais na mazingira. Kupitia sakata la Richmond tarehe 7 Februari 2008, Lowassa alijiuzulu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa za Richmond. Katika bunge aliwahi kuchungulia mkataba baina ya kampuni ya TANESCO na kampuni ya Richmond. Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawati 100 za umeme kila siku baada ya ukame wa mwaka 2006 uliopunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme maji. Lakini mitambo ya dharura ya Richmond ilichelewa kufika nchini, pia haikufanya kazi jinsi ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zaidi ya dola za Marekani 100,000 kila siku. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Lowassa alishawishi azimio kuhusu mkataba na Richmond. Baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya kamati kwenye bunge, Lowassa akajiuzulu. Hata hivyo, Lowassa alikataa kuwa ya kwamba alikuwa hana hatia yoyote. Mwaka 2014 Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa na chama hicho.
Mei 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwa uteuzi wa ndani na chama. Lowassa akaondoka katika CCM tarehe 28 Julai 2015 kujiunga rasmi na chama cha upinzani Chadema. Siku chache baada ya kuteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnamo Oktoba 2015. Baada ya 2015, Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Mwaka 2016 Lowassa alitangaza kwamba hawezi kurudi kamwe CCM. Januari 2018 aliwahi kuwa na mazungumzo marefu sana na Mheshimiwa Rais Magufuli. Tarehe 1 Machi 2019 Lowassa alirudi kwenye chama chake cha awali. Awali ni awali, hakuna awali mbovu. Mtazamaji wa Esta Online TV, hadi kufikia hapo juu ya historia ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wako Astrida Samuel. Asante.